Mimi nilikuwepo hapa jikoni, nilikuwa naandaa biashara yangu ili iwe tayari kwa kesho. Sikujua hili na lile, ila nilijua kurukushani za huko juu ya bati. Mi kujua kwangu nikajua labda anaingiza waya wa kebo. Basi nipo mimi naandaa biashara yangu, kuna huyu jirani yangu akawa ametoka, kaniambia, mama, mbona huko juu bati linaedhuliwa? Nikamwambia bati eh. Basi moja kwa moja nikatoka hapo jikoni nikaingia ndani kwangu, nikakuta kweli kwangu kule kuko wazi. Kulivyofikia hivyo kuko wazi, mimi basi mwili wote ukaishiwa pozi, yani mwili ukaishiwa nguvu, afu pressure ikawa juu, ikabidi nitoke nje. Nilivyotoka nje nikaenda nikakaa pale juu ya mparachichi hapo chini hapo, nikaanza kutafakari nifanyeje, sina la kufanya, siwezi chochote. Yule dada aliyetupangisha sijui alipata wapi habari, akawa amepiga simu. Nikamwambia mimi saizi siwezi kuongea chochote, yani sijiwezi tu kwanza. Akaniambia hebu kaa kwanza utulie. Basi nilivyotulia, baadaye akawa amenipigia simu akaniambia, sasa dada, kwa kukusaidia ufanyeje? Nendeni nani kwenye serikali za mitaa. Basi mimi kutoka hapa, huyu mwenzangu alikuwa kazini, ibidi mimi nichukue hiyo kazi. Ikabidi nimwambie na huyu kijana wa humu mpangaji mwenzangu, tukawa tumeenda kwa mwenyekiti. Tulivyofika kule kwa mwenyekiti, akapigiwa simu. Alivyopigiwa simu akaitwa. Alivyoitwa akaambiwa, kwa nini umeezua bati? Unawadai? Hapana. Umegombana nao? Hapana. Kwa nini umeezua? Nimeezua tu, nilikuwa nafanya ukarabati. Huyu mwenye nyumba sisi hatudai na wala hatumjui na wala hajatupangisha na wala hatuna mkataba naye. Ambaye tuna mkataba naye tunayemlipa hela ni mwingine. Ndani nilikuwepo na pesa, nilivyotoka kule kwa sababu nilivyoshikwa hiyo bumbuazi ibidi niache mlango hivyo hivyo, nikaenda kule kwa mwenyekiti, sikushughulika na humo ndani. Hivyo nimekuja kuangalia vitu vyangu vingine havipo, kama 300,000 hivi haipo humo ndani. Na nilikuwa na 350,000. Ina maana nusu nilikuwa naweka tofauti tofauti. Kwa hiyo nimekuta hiyo ambayo nilikuwa nimeweka 50,000 labda ya akiba ya kutoa sukari na nini, ndo nimeikuta. Hiyo 300,000 nimekuta hamna.
Na mtoto wa mwenye nyumba anadai kuwa tuhame. Pia kulikuwa na pesa zetu zimepotea.
Kweli wewe umetoa zile bati juu kwa ajili ya wapangaji wako kwenye vyumba vyao? Akasema nimetoa. Nikamwambia sababu iliyokusababisha mpaka ukatoa bati juu ya paa. Akasema mwenyekiti, mimi nahitaji ukarabati wa nyumba yangu. Nikamweleza taratibu zipo za kufata. Ungetuona sisi viongozi wa serikali ya mtaa ukaleta malalamiko yako kwetu tukasikilize, hata kama tukishindwa sisi tutakuandikia barua, unaenda ofisi ya kata. Akasema mwenyekiti, taarifa nilishawaambia wapangaji. Wakasema sisi mwenyekiti huyu hatumtambui kama ni mwenye nyumba kwa sababu hatumfahamu. Mikataba yetu halipo jina lake wala sura yake tumeiona mwezi huu, yani hapa yuko hana mwezi mmoja toka amekuja. Kodi zao wanalipa kwa njia ya benki. Wakanionyesha message wanazotuma hela yao na jinsi wanavyoingiza hela ya kodi ya nyumba. Nikawauliza, je, anawadai? Wakasema mwenyekiti, sisi ndo tunamdai mpaka mwezi wa 8. Na huyu sisi hatumtambui, tunamdai mwenye nyumba tunayemfahamu. Basi nikamuomba yule mama kwa kumuelewesha sana kwamba mama, naomba ukarudishie zile bati ili hawa wapate pa kujihifadhi. Rudishia bati, rudishia mlango, wapate pa kulala. Wapangaji pia wana haki yao. Yule mama alikubali, akaniambia mwenyekiti, ninaenda kurudishia.
Labda niseme jambo moja kwamba hii ni kosa kama makosa mengine, na kwa ushauri tu ni kujifunza, maana binadamu tunajifunza kutokana na makosa. Hili alilolifanya ni kosa, na nitake tu na niombe pia kwa hata wenye nyumba wengine wasijaribu kufanya vitu kama hivi.